Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTVTANZANIA.
PTVTANZANIA, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Gwanta gwai Zindo Mando Magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.
Kuna swala ambalo linaendelea la watu wanamwamini kama Alhaji, wanamuita Alhaji MZEEYUSUPH, mtu ambaye alitangaza kuacha kuimba mziki wa taarab na kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini sasa hivi tumeona ametangaza tena kurudi kufanya mziki. Kwa upande wako kama brother ambaye unaaminika sana Tanzania, unapoongea vitu vyako, unaweza ukatazama vipi swala hili la MZEEYUSUPH?
Mimi sijalipokea vibaya, nimelipokea vizuri kwa sababu mimi mwenyewe ni shabiki yake. Yaani ukisikia nimeweka taarabu kwenye mchuma lazima ujue nasikiza taarabu ya MZEEYUSUPH. MZEEYUSUPH mimi mwenyewe ni shabiki yake. Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi. Lakini sijajua kilichofanya kule alipokuwepo, amestaki nini mpaka kurudi kwenye game. Sijui kwenye kurudi kuna mambo mengi. Umefulia, umeona mambo hayaendi, akaunti haisomi, acha tena nirudi huku nipate dagaa za watoto, huwezi jua. Labda ameona mbona labda mashabiki zangu wamenimisi, acha niwaletee tena muziki mzuri. Ujue kimya kingi kina kishindo. Labda pale alipokuwa anakaa, huwezi jua alikuwa yuko studio anatunga nyimbo zake, hatuwezi jua. Anakuja na surprise, na yule jamaa huwa bahatishi. Nyimbo za MZEEYUSUPH ni nyimbo nzuri sana. Kuna nyimbo yake Aramba, Aramba, wa. Aramba tena. Wewe. Acha kabisa.
Sasa maswali mengi sana yanakuja sasa kwa hata kuna baadhi ya waumini wanachukulia kama kitu cha yani kitu ambacho amefanya kuwa ni kitu ambacho cha tofauti sana, kwa sababu alienda kuhiji. Unajua wenyewe wanasema kuwa Waislamu ukienda kuhiji ni maana yake hivi vitu vingine huwezi kuvirudia tena. Kwa hiyo unahisi kuwa kitu gani ambacho kitampelekea MZEEYUSUPH sasa hivi na kule kwenye upande wa imani yake?
Ajaribu chochote. Ajaribu chochote kwa sababu nishakwambia hauwezi jua labda nani yeye MZEEYUSUPH kamisi nini au mashabiki zake wamemisi vipi, ndio maana amerudi kwenye game. Mimi naona kama mpaka hapo ajaribu chochote. Ajaribu chochote. Hebu tujaribu kusubiri tuone atatuletea nini. Muziki gani ataingia nao mjini. Kwa sababu mpaka tena urudi mjini si rahisi bro. Mpaka uje mjini watu wakupokea kama umerudi mjini. Inatakiwa utumie nguvu.
Watu wanasema kuwa eti njaa imemzidia, kwa life sasa hivi ni gumu, ameona arudi tena.
Kwa njaa siwezi kuliongelea 100% kwa sababu akaunti yake sijui, sijui vitega uchumi vyake alivyokuwa amechuma kipindi alichokuwa anafanya muziki sivijui. Ye masuala ya njaa yeye ndo anayejua. Kwa hiyo kwenye kurudi kwake hatuwezi jua kitu gani kimemsibu. Yeye mwenyewe ndo anayejua mwenyewe, my bro.
Kuna picha ambazo zinaenea sana kwenye mitandao ya kijamii wakimpiga akiwa amesimama mbele za watu akiwa amevaa ndala zimechoka kabisa MZEEYUSUPH. Zile picha wewe unadhani utakuwa unakumbana nazo kwenye mitandao ya kijamii?
Yule si Muislamu, kwani kuvaa ndala na kanzu si vitu vya kawaida?
Ni kawaida, lakini
yule ni Muislamu, kwani akaenda kuswali lazima awe apige kitu kinaitwa ndala? Ni kitu cha kawaida tu, watu wakitaka kufanya vitu vidogo vifanye yawe makubwa. Ni vitu vya kawaida sana.
Lakini watu wakimpiga wanaonekana vumbi kabisa, yani miguu nani?
Bro, usijua labda wameedit. Wabongo wanaweza vitu vyote. Kuedit hata uso wako unaweza kuchukua kuweka inakuwa sura, yani wanaweza labda wameedit brother wa watu hivyo, lakini mimi nahisi tujaribu kusubiri tuone atakuja na ngoma ipi, tutaipokea vipi. Je, ngoma zake zitakuwepo tena, zitakuwa kali kama za zamani? Je, mimi naendelea kuwa kwa sababu kama kiboronga sitakuwa shabiki wake. Lakini mimi ni shabiki wake toka enzi hizo, mimi ni shabiki wa yule jamaa. Shabiki kweli.
Unahisi ukimya wa MZEEYUSUPH kwenye mziki wa taarabu ndio ilipelekea mziki wa taarabu wa Tanzania kupotea?
Jamaa na nguvu. Toka amestaafu ule mziki wa taarabu, yani sikuwa nausikia tena mimi. Sikuwa nausikia. Lakini hivi alivyorudi atauboost. Ndio mwenye mziki wake ule taarabu. Tukizungumzia taarabu moja kwa moja unamuona MZEEYUSUPH huyu hapa.
Kwa hiyo MZEEYUSUPH unataka kusema kuwa mziki wa taarabu baada ya kutangaza kurudi upya ni kwamba mziki wa taarabu unarudi upya kwenye game ya mziki wa taarabu Tanzania.
Lazima urudi mpya.
Mmoja kati ya watu ambao wanamkubali MZEEYUSUPH ni Diamond Platnumz. Unahisi kuna kitu gani hapo ambacho kinatokea ukiwa wote na watu wawili ambao unawakubali, Simba na MZEEYUSUPH?
Moto unawaka.
Moto unawaka.
Moto unawaka.
Sasa mfuatiliaji wa PTVTANZANIA na TOPLEVELTZ ni kwamba Mzee Yusuf ndio hivyo brother, anakuambia ni mtu ambaye anamwamini sana katika mziki wa taarabu Tanzania, na ni mtu ambaye anamkubali sana na anaamini kuwa mziki wa taarabu unaenda kusimama tena kama zamani.
Na huwa hata kwenye simu yangu huwa na nyimbo zake sizikosi.
Yeah.
Utanitia doa inaitwa hiyo.
Bro Aristote.
Achana naye.
Bwana, mimi kitu chengine na kwamba
Ya Mzee Yusuf. Mzee Yusuf mimi mwenyewe ni shabiki yake. Mimi mwenyewe binafsi nimefurahi.
yeah.
Lakini sijajua kilichofanya kule alipokuwepo, amestaki nini mpaka kurudi kwenye game.
Yeah.
Sijui kwenye kurudi kuna mambo mengi. Umefulia, umeona mambo hayaendi, akaunti haisomi, acha tena nirudi huku nipate dagaa za watoto, huwezi jua. Labda ameona mbona labda mashabiki zangu wamenimisi, acha niwaletee tena muziki mzuri. Unajua kimya kingi kina kishindo. Labda pale alipokuwa anakaa, huwezi jua alikuwa yuko studio anatunga nyimbo zake, hatuwezi jua. Anakuja na surprise, na yule jamaa huwa bahatishi. Nyimbo za Mzee Yusuf ni nyimbo nzuri sana. Kuna nyimbo yake aramba aramba wa aramba tena.
Yeah. Yeah.
Wewe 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 wewe.
Hatari sana. Yeah.
Acha kabisa.
Sasa maswali mengi sana yanakuja sasa kwa hata kuna baadhi ya waumini wanachukulia kama kitu cha yani kitu ambacho amefanya kuwa ni kitu ambacho cha tofauti sana, kwa sababu alienda kuhiji. Unajua wenyewe wanasema kuwa Waislamu ukienda kuhiji ni maana yake hivi vitu vingine huwezi kuvirudia tena. Kwa hiyo unahisi kuwa kitu gani ambacho kitampelekea Mzee Yusuf sasa hivi na kule kwenye upande wa imani yake?
Ajaribu chochote.
Yeah.
Ajaribu chochote kwa sababu nishakwambia hauwezi jua labda nani yeye Mzee Yusuf kamisi nini au mashabiki zake wamemisi vipi, ndio maana amerudi kwenye game.
Yeah. Yeah.
Mimi naona kama mpaka hapo ajaribu chochote.
Yeah.
Ajaribu chochote. Hebu tujaribu kusubiri tuone atatuletea nini, mziki gani ataingia nao mjini, kwa sababu mpaka tena urudi mjini si rahisi bro.
Yeah. Yeah.
Mpaka uje mjini watu wakupokea kama umerudi mjini.
Yeah.
Inatakiwa utumie nguvu.
Yeah. Watu wanasema kuwa eti njaa imemzidia, kwa life sasa hivi ni gumu, ameona arudi tena.
Kwa njaa siwezi kuliongelea 100% kwa sababu akaunti yake sijui, sijui vitega uchumi vyake alivyokuwa amechuma kipindi alichokuwa anafanya muziki sivijui.
Yeah. Ndio.
Ye masuala ya njaa yeye ndo anayejua. Kwa hiyo kwenye kurudi kwake hatuwezi jua kitu gani kimemsibu.
Yeah.
Ye mwenyewe ndo anayejua mwenyewe, my bro.
Kuna picha ambazo zinaenea sana kwenye mitandao ya kijamii wakimpiga akiwa amesimama mbele za watu akiwa amevaa ndala zimechoka kabisa Mzee Yusuf. Zile picha wewe unadhani utakuwa unakumbana nazo kwenye mitandao ya kijamii?
Yule si Muislamu, kwani kuvaa ndala na kanzu si vitu vya kawaida?
Yeah, ni kawaida lakini
Yule ni Muislamu, kwani akaenda kuswali lazima awe apige kitu kinaitwa ndala? Ni kitu cha kawaida tu, watu wasitafute kufanya vitu vidogo vifanye yawe makubwa. Ni vitu vya kawaida sana.
Lakini watu wakimpiga wanaonekana vumbi kabisa, yani miguu nani.
Bro, usijua labda wameedit. Wabongo wanaweza vitu vyote. Kuedit hata uso wako unaweza kuchukua kuweka inakuwa sura, yani wanaweza labda wamemedit brother wa watu hivyo, lakini mimi nahisi tujaribu kusubiri tuone atakuja na ngoma ipi, tutaipokea vipi?
Yeah.
Je, ngoma zake zitakuwepo tena zitakuwa kali kama za zamani?
Yeah.
Je, mimi naendelea kuwa kwa sababu kama kiboronga sitakuwa shabiki wake.
Yeah, ndio.
Lakini mimi ni shabiki wake toka enzi hizo, mimi ni shabiki wa ule jamaa. Shabiki kweli.
Yeah, unahisi ukimya wa Mzee Yusuf kwenye mziki wa taarabu ndio ilipelekea mziki wa taarabu wa Tanzania kupotea?
Jamaa na nguvu. Toka amestaafu ule muziki wa taarabu, yani sikuwa nausikia tena mimi.
Yeah.
Sikuwa nausikia. Lakini hivyo alivyorudi atauboost.
Yeah. Yeah.
Ndio mwenye muziki wake ule taarabu. Tukizungumzia taarabu moja kwa moja unamuona Mzee Yusuf huyu hapa.
Yeah. Kwa hiyo Mzee Yusuf unataka kusema kuwa mziki wa taarabu baada ya kutangaza kurudi upya ni kwamba mziki wa taarabu unarudi upya kwenye game ya mziki wa taarabu Tanzania.
Lazima urudi mpya.
Mmoja kati ya watu ambao wanamkubali Mzee Yusuf ni Diamond Platnumz. Unahisi kuna kitu gani hapo ambacho kinakutokea ukiwa wote na watu wawili ambao unawakubali, Simba na Mzee Yusuf?
Moto unawaka.
Moto unawaka.
Moto unawaka.
Sasa mfuatiliaji wa PTVTANZANIA na TOPLEVELTZ ni kwamba Mzee Yusuf ndio hivyo brother, anakuambia ni mtu ambaye anamwamini sana katika mziki wa taarabu Tanzania, na ni mtu ambaye anamkubali sana na anaamini kuwa mziki wa taarabu unaenda kusimama tena kama zamani.
Na huwa hata kwenye simu yangu huwa na nyimbo zake sizikosi.
Yeah.
Utanitia doa inaitwa hiyo.
Bro Aristote.
Achana naye.
Bwana, mimi kitu chengine na kwamba kitu cha muhimu ni kwamba usisahau kusubscribe, comment hapo chini, kisha ni muhimu sana hata ukitufuata katika kurasa zetu za Instagram.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization of structure on other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTVTANZANIA katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel inaitwa PTVTANZANIA, subscribe hapo. Ai.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.